Kukamilisha katika uzuri, lakini katika wema wa Mwenyezi Mungu ametujalia kuona mwezi huu. Leo Kristo anapendekeza ilani kama chama chochote cha kisiasa au kanisa au mtu binafsi. Mimi na wewe tuna ilani zetu, tuna manifesto. Manifesto ya mwaka, lakini pia kuna manifesto ya kila mwezi. Ilani hizi zinatekelezwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anatupa pumzi ya kila siku. Kumbe basi Yesu katika kupendekeza ilani yake, dira hii ataitumia, na katika maisha yake tutaona yale yote aliyoyazungumza siku hii ya leo katika mazungumzo yake na wanafunzi, ndiyo itakayokuwa dira yake ya maisha yake yote. Lakini pale kwenye ilani ya mwisho kuna swala la jubilei, mwaka ambao ni mtakatifu, mwaka wa mrejesho, mwaka ambapo sisi kama kanisa tunausherekea mwaka huu 25 tena 2025. Kumbe basi katika yote anaposema kwamba tuwe na jubilei, ikawe ni wakati pia wa kuchukua stock ya yale yote ambayo tumeyatimiza, lakini kama kuna sehemu ambapo tumekosea, tunaombwa mwaka huu tuende kwa unyenyekevu ili tukaombe toba. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa toba, ni mwaka wa kujitafakari na kuingia tena katika dira mpya. Basi kama jinsi mtakavyosikia akituasa kwamba atawafungulia watu ambao wapo kwenye vifungo mbalimbali, atawaponya na ataturudishia tena uzima huo ambao tunautafuta. Tuweze sasa kujumuika pamoja kama jumuiya kubwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu ambao tumesema asante, lakini pia tukiomba neema na baraka kwa mwezi huu wa 9. Dira ni ya kila mtu, lakini pia dira ya Kristo, basi tujae mioyoni ili tuyatekeleze yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tukiri dhambi zetu.